Yes, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. He bwana unafahamu kuhusiana na issue ya P Diddy ambaye alikamatwa Septemba 16 kutokana na issue mbalimbali za usafirishaji wa binadamu na njama za uhalifu na kufanya mara mapenzi ya jinsia moja, mara kufanya hiki, akakamatwa baadaye na kupelekwa katika gereza la Metropolitan MDC kifupi chake huko Brooklyn baada ya kukamatwa Septemba 16. Sasa P Diddy yeye amekasirishwa na umaarufu wa Mangione mwenye umri wa miaka 26 ambaye amekuwa gumzo kwa wafungwa tangu alipoingia gerezani Desemba mwaka jana bana. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na issue ya P Diddy, kwamba P Diddy yeye alikwenda kule gerezani, ushanifahamu eh? Sasa akakutana tena na mtu ambaye ni maarufu, ambaye huyo mtu anaitwa Luigi Mangione ambaye ni mfungwa mwenzake aliyeshtakiwa na mauaji ya mkurugenzi mtendaji wa United Healthcare Brian Thompson. Sasa Sean ambaye ni Diddy aliyekamatwa kwa mashtaka ya usafirishaji binadamu ameripotiwa kuwa na hasira gerezani baada ya umaarufu wake kudhoofishwa na Luigi Mangione, mfungwa mwenzake aliyeshtakiwa kwa mauaji ya mkurugenzi mtendaji wa United Healthcare Brian Thompson. Sasa Diddy alikuwa mfungwa maarufu zaidi katika gereza la Metropolitan, yani MDC huko Brooklyn baada ya kukamatwa Septemba 16. Amekasirishwa na umaarufu wa Mangione mwenye umri wa miaka 26 ambaye amekuwa gumzo kwa wafungwa tangu alipoingia gerezani Desemba mwaka jana. Sasa P Diddy amekasirishwa baada ya kuona huyo jamaa amekuwa maarufu sana kuliko yeye P Diddy. Je, unafikiri anaweza akawa maarufu kwa huo ujinga alikuwa anaofanya? Sasa kwa mujibu wa ripoti ya Daily Mail na NYP, Mangione amepewa heshima kubwa na wafungwa kwa sababu ya chuki yao kwa makampuni ya bima ya afya. Hili limeonekana kumkera Diddy ambaye analalamikia kwa kuonyesha hasira yake kutokana na hali hiyo. Sasa chanzo kimesema hivi: Diddy hawezi kuvumilia mtu mwingine kupewa umakini zaidi yake. Jeuri yake bado ni kubwa hata akiwa gerezani. He bwana, kwa hiyo Diddy kinaonekana anachukia sana. Sasa Diddy na Mangione wanatumia timu moja ya mawakili ingawa hawajawahi kuzungumza, yani hawajawahi kuzungumza chochote kabisa, Diddy pamoja na Luigi Mangione. Sasa wakati Diddy anakabiliwa na mashtaka makubwa ya usafirishaji wa binadamu na njama ya uhalifu, Mangione anakabiliwa na kifungo cha maisha kwa mashtaka 11 ikiwa ni pamoja na mauaji ya daraja la kwanza kwa nia ya ugaidi bana. Ushanifahamu, ndio maana yuko jela pale. Sasa stories ni kubwa kuhusiana na hiyo kwamba Luigi Mangione kamzidi umaarufu pale gerezani Diddy, ambaye Diddy alikuwa ni maarufu sana, rapa kutoka nchini Marekani muda mrefu sana, out of Luigi Mangione ambaye ni mhalifu tu wa nje baada ya kuripotiwa kumuua mkurugenzi mtendaji wa United Healthcare Brian Thompson. Sasa Diddy kazidiwa maarufu gerezani bana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amekikataa kabisa. Haya bwana, that's the story kutoka kwake P Diddy.